Hili?
Yeah, kundi hilo cha kwanza imenikubali na mimi nimewakubali pia.
Okay.
Yeah.
Sawa. Na pia ningetamani kujua kitu kimoja. Unajua wengi sana uwaga wanatamani kufanya kitu. Unakuta mwingine analazimishwa, mwingine anaambiwa kwamba njoo tufanye kuna hela. Je, hichi kitu ambacho wewe mwenyewe umeamua kuja kukifanya ni talent ambayo wewe umeifanya au ni watu tu wameamua kuja kukufata kulingana na muonekano au kuna kitu gani kingine ambacho wamekushawishi nacho?
Amna, walinifuata so tukakubaliana na mimi hicho kitu nilikuwa nakisubiri toka muda mrefu.
Okay.
So nikawa naona kama vile ni baraka yani.
Sawa.
Kitu nikisubiri muda mrefu huwezi ukajipeleka kwenye kundi bila kutafutwa.
Ndio.
Hiyo ni hapana. So kwa gisi wamenitafuta kwanza nilipenda sana.
Ndio.
Kwa sababu mziki yani nikiona wenzangu yani wanavyo trend da natamani, lakini nitajitahidi kufanya ili niwe kama wao.
Okay, basi ningetamani kujua kitu kingine. Ingetokea sasa wenyewe Future Stars hawajakutafuta, ungechukua uamuzi gani?
Ningeendelea kusubiri tu.
Okay.
Yeah.
Sawa, ningetamani kujua kitu kimoja ambacho wewe labda utakuwa umekipitia kwenye maisha yako ya nyumbani. Ni star gani ambayo umewahi kukaa naye kwa ukaribu hapa nyumbani?
Kama nilivyoongea ni Dogo Zuu.
Dogo Zuu.
Yeah.
Mlikuwa mnaishije wewe na Dogo Zuu?
Dogo Zuu tuliishi naye lakini kulitokea kachangamoto kidogo.
Ndio.
Tukatengana kidogo.
Okay.
Toka ukuaji nilikuwa na Dogo Zuu.
Ndio.
Japokuwa tulikuwa tuna urafiki wa karibu kwa sababu nyumbani kulikuwa kama umbali kidogo.
Okay.
So ila kwa sasa nilivyotoka kwangu kurudi nyumbani tukawa karibu na Dogo Zuu.
Ndio.
Tulikuwa na mazoea mazuri tu, kama hayupo kwenye kipindi cha kazi ananitembelea nyumbani na mimi pia hivyo hivyo nikijihisi upweke naenda kwao, tunakaa ni kama nyumbani yani tuseme.
Okay.
Yeah. Ila kulitokea changamoto kidogo kufatana na wenzake wa kazi.
Okay.
Yeah, kuna kauli aliongeaga ikabidi nitenganishe mimi na Zuu.
Sawa, yani in short kirui nzima.
Hamna. Tuseme ndo kiongozi wake ndo sijui.
Alitoa kauli gani ambayo ilikukatisha urafiki wako baina yako wewe na Dogo Zuu?
Sijui kosa gani nilifanya.
Ndio.
Ilikuwa siku fulani nipo kwao Zuu tunatulia. Hamna. Nilikuwa natoka nyumbani naingia kwa Zuu.
Ndio.
Nikamkuta yupo na Nyago na kundi yake nzima.
Okay.
Kulitokea tu ka mistake kidogo kama tulikuwa tunaeleshana nini pale nikakosa kuwajibu. Nyago pale pale akamind.
Okay.
Hiyo siku ikapita. Siku ya pili nikaenda kwa Zuu tena nikamkuta Nyago, nikamsalimia hakunijibu.
Ndio.
Nikamwacha. Turu ya tatu mimi kufika nyumbani tu ile bado nimekaa, Nyago akafika. Akamuuliza Zuu, nishakwambia kuhusu nini na huyu rafiki yako? Amefuata nini hapa? Zuu akashindwa cha kumjibu. Labda alikuwa ashamkataza mimi nisiwe nafika pale. Sasa Zuu akashindwa kuniambia sababu kulikuwa kushakuwa yani mazoea makubwa sana. So akaongea hivi, siku huyu mwenzako ataisha kufika hapa, ndipo mimi nitakanyaga hapa kwenu. Yeah.
Okay.
Ikabidi mimi nijisikie tu vibaya. Kwa nini aniambie mimi hivi? Nikaondoka. Zuu akaniambia hivi na hivi, kisa ameongea hivi, sidhani kama atakujaga tena hapa nyumbani. Ikabidi Zuu anipe namba za Nyago. Nimuombe msamaha kwa sababu mimi ndo nimesababisha, huenda nisije kuwa kizuizi cha mambo yao. Ikaonekana mimi niliwatenganisha wao wawili na niliwakuta na mahusiano yao mazuri tu. Ikabidi nichukue roho ya upole nimpigie Nyago. Kwa vile simu waga inabadilisha sauti ya mtu, nikampigia Nyago, akaja tukakutana. Akasema da, sikufikiri kama ni wewe na ningejua ni wewe nisingekuja. Nikamwambia naomba kwanza unielewe. Yaani ujue nini nimekuitia. So nikamuelewesha, mimi kama nilikuita tu kwa, yani kwa mwazo wangu mimi mwenyewe. Yeye akasema hapana, aliyekupa namba yangu nani? Zuu anaanza kunizoea mpaka namba yangu amekupa. Nikamwambia hapana, namba yako niliomba kwa mtu mwingine sio Zuu. Ikabidi nimueleweshe pale, akasema poa, akanishauria mengi mengi mengi, ila point aliyogusia kwamba hataki mimi niwe na urafiki na Zuu kwa sababu mimi sio msanii, nitamuongoza nini Zuu? Nitamletea mashauri gani? Au na msaada gani? Au nitampa idea gani? Na wakati mimi sio msanii. Hicho ndio kitu ambacho amenifanya yani kunitenga mimi na Zuu kwa sababu sina msaada wowote kwa Zuu. Kwa sababu mimi sio msanii. Hatutaongea masuala ya usanii. Tutaongea tu utopolo kwa sababu mimi sio msanii. Na hiyo ndio kauli ninumizaga. Ina maana mtu ambaye sio msanii hawezi akawa rafiki na msanii. Ina maana ndugu zake zote wa Nyago ni wasanii au ndugu zake wote wa Dogo Zuu ni wasanii.
Okay.
Ya, nilijichukia vibaya, yani nisikia vibaya sana, nikaamua tu nikate mguu kwa Zuu. Na mpaka sasa nikifika kwa Zuu, labda mwenyewe anipigie simu, nimemisi kukuona. So napita pale tunasalimiana, narudi nyumbani.
Sawa. Na ningetamani pia kujua kitu kingine ambacho tuseme kwa upande wa Nyagomeni, baada ya yeye kukuambia yale maneno kusema kwamba hutakiwi kuwa karibu na Dogo Zuu kwa sababu wewe sio msanii, na wewe baada ya kuingia kwenye uimbaji, unahisi ni kitu gani ambacho Nyago akikiona kutoka kwako anaweza akavutiwa nacho na kajuta kwa maneno aliyosema?
Ya, niseme kwamba tuseme ni tumuombe Mungu, labda mimi naweza nikafanya kitu kisimpendeze.
Ndio.
Ya. Na ijapokuwa kitu mpendeza, lakini atajifunza kitu.
Okay.
Usimdharau mtu na hujui huko mbele atakuwa nani. Inabidi uishi na watu wote sawa tu.
Okay.
Ya.
Sawa. Na pia ningetamani kujua kitu kingine kutoka kwako. Baada ya nyie kuwa mnaishi kwenye hali hiyo na pia Nyagomeni kutoa maneno kama hayo, kwa muda gani ulipelekea mpaka wewe na Dogo Zuu pia kutengeneza pia mahusiano mengine ya karibu zaidi?
Simu tu.
Simu.
Ya.
Na baada ya nyie kuwa mnapigiana simu, hakuna siku nyingine ambayo labda Nyagomeni alikukuta na Dogo Zuu?
Alinikuta mazingira ambayo yani hawezi akategemea kwamba tulikuwa tunaongea chochote kile, maana tulikuwa kwenye watu wengi.
Ndio.
Ya.
Okay. Sawa. Na baada ya kuwakuta, kitu gani kingine ambacho alikizungumza?
Kuzungumza chochote kwa sababu yeye alikuwa kama kaumbali na maana tulikuwa bombani, alivyopita na boda kwenda kwao na Zuu, Zuu ikabidi amfuate.
Ndio.
Ya.
Sawa, labda tuje kwa upande wa Zuu ambaye alikuwa ni rafiki yako. Yeye kama yeye alikuwa anakuambia maneno gani kuhusu Nyagomeni ambayo labda tuseme yalikuwa ni kama kinga kwako ili kudumisha urafiki wenu? Alikuwa anakuambia vitu gani ambavyo vilikuwa kama kinga kwako ambavyo unahisi labda hivi vitu anavyoniambia rafiki yangu ni vya kudumisha urafiki wetu ili ufike mbali? Ni maneno gani ambayo Zuu alikutolea?
Ya, cha kwanza mimi na Zuu ni ndugu, kabila moja.
Ndio.
Ya, hicho ndo alikuwa ananikumbusha tu. Na akaniambia pia kuhusu Nyago nisijisikie vibaya sana. Kwa sababu anachokifanya Nyago anamtengenezea yeye mazingira yake Zuu. Na hawezi akamwona Nyago ni mbaya. Kwa sababu Nyago ni msaada mkubwa kwenye maisha yake, na mimi niliona hicho. Akaniambia na mimi pia nina nafasi kubwa kwenye maisha yake.
Ndio.
So anaangalia tu ni vile atakao tumudu si wawili na Nyago. Kila mtu ajue ni muda gani ambao anaweza akamzuia ili tusikutane na Nyago.
Okay.
Yeah, alikuwa ananishauri vingi ila ndio hivyo tu.
Sawa, katika urafiki wenu wewe na Dogo Zuu kwa muda huu ambao umeamua kuingia kwenye mziki, unahisi labda hakutokuwa upinzani kati yako na rafiki yako?
Hamna, kikubwa tu tufanye kazi.
Ndio.
Yeah.
Okay, sawa. Na huko alipo labda leo hii anaweza kakuona kwenye simu yake kama hivi, unamtumia ujumbe gani akiwa kama rafiki yako?
Kwanza mimi nashangaa sana kuona yeye ameenda tu kumpeleka mtu. Hajaenda kwa yeye kama yeye.
Ndio.
So ningemuomba sana azingatie hichi kitu, atafute yeye na nafasi yake na yeye pia.
Ndio.
Asifanye vitu kwenda kwa mgongo wa mtu.
Ndio.
Yaani atafute nafasi yake na yeye.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo ndio ushauri ambao unampa.
Yeah.
Na unahisi kulingana na jinsi ambavyo anavyojipeleka au anapelekwa na mtu, je, kulingana na mujibu ambao wewe urafiki wenu ulivyokuwa, ni udhaifu gani ambao unahisi labda rafiki yako anao ambao unampelekea yeye ashindwe kufanya mambo yake yeye binafsi akiwa kama Dogo Zuu?
Sema kwanza Zuu mziki tuseme ni kipaji chake.
Ndio.
So nahisi ndo hicho kitu, yani anahofia sana kutengana na watu wake wa kazi.
Okay.
Yeah, ndo maana anaamua asifanye vitu vyake vya mwenyewe mwenyewe sana, inabidi ashirikishe wengine.
Ndio.
Yeah, ndo maana unakuta anapelekwa sana. Na tuseme anapelekwa kwa sababu anapelekana. Yeye hawezi enda sehemu bila Nyago na Nyago hawezi enda sehemu bila Zuu.
Kwa hiyo kila mmoja hapo anamtegemea mwenzake.
Yeah.
Bwana, mimi niseme nimependa sana. Bwana mtazamaji, mimi niseme kwamba unaweza ukatamani sana tuongee mengi, lakini hiyo story uliyoipata inahusu masuperstar wetu ambao tunao muda huu katika trendings za music kutoka mkoa wa Kigoma, na pia ni wasanii ambao wamechukua nafasi kubwa sana kutembea. Hao ni Nyagomeni na Dogo Zuu. Story yao fupi tumeipata kutoka kwa dada hapa. Bwana, mimi niseme kwamba mimi sina mengi sana kuongea, ila tukutane pia katika vipindi vingine. Mimi ni M kama M kwenye mikrofoni, nimemaliza zangu kama na hivi, nyuma ya kamera ni G. Asante.